Nimetoka Nairobi specifically kuja kwa hiki kikao. Mtaniruhusu nikijiongeza dakika zingine mbili au tatu hivi. For what are 2 minutes between friends, especially when friends are assembled in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Christ has told us that where two or three of us are gathered in his name, he is there with us. Na tunapokutana hapa hivi siku ya leo, nakumbuka kwamba kuanzia 2 days ago nimeona kwamba baraza la makanisa nchini limeweza kusema kwamba ibada za leo tuweze kutafakari kwa yale ambayo yanajiri katika nchi yetu, ili tuweze kuyashirikisha katika ibada, katika fikra zetu na katika maombi yetu ambayo twayapeana. Kwa hivyo nimeweza kushiriki au kushirikisha mawazo yangu katika mwito na katika mada mlio nayo ya mwaka huu kutoka kwa kitabu cha Waefeso sura ya 5, naona hapo mstari wa kwanza na pili, na tuzungumzie hivi vitu vya mapenzi. Let us talk about love. Whether we are looking at love as a failure, the love that we have in the family, whether we look at love as a storge, which is also love ya watu unaowapenda. Kama tukiangalia love kwa upana na urefu wake tuweze kuvitafakari, lakini let's think about them as men and let us think about them in a practical context. Wajua, shangazi yangu mmoja alikuwa anaishi huko Israeli, na wakati kuku wangu alisikia mbu mkhana uwe atsitsanga Israeli, yamala nabola wade Israeli nutsitsanga wakhusoma mundakano, nabola nakanakana Israeli ibetsa mwikulu, khone ili mushibala mwakhumenyanga muno, kho bindu binyishi bya khusoma mu Bible yumu khumala khukanakania ni bindu bili mwikulu, ni bindu bya khwakhakane nabo nikhwakharula mushibala muno nikhwakhutsa roho yefwe yakhatsia mwikulu. Nekhali balala shibasubiriranga mbu mwikulu bwene iyo iliyo ta, bakhupakho tsa khuli bakhupa tsimbakha tsyo mushibala muno. Tawe, bindu ibi byalombwa practically khumenyenje nabo mushibala muno nibikhwimirisia. Kitabu cha Waefeso ambacho kiliandikwa na Mtume Paulo, hasa malengo yake makubwa ni kuwaelekeza Wakristo. Tunaposoma barua nyingi ambazo aliziandika Paulo, tunaona kwamba alizielekeza kwa makanisa fulani. They were very specific Christian communities, faithful communities that Paul had encountered through his missionary journeys that we read about in the Acts of the Apostles. Kumbuka wa Roma akaandikia, kumbuka wa Korintho akawaandikia, wa Galatia akawaandikia, wa Kolosai akawapa, wa Filipi vivyo hivyo. Na tunapofika kwenye Ephesians, wale wataalamu wa Mambo ya Biblia, the people we call biblical exegetes, wanaposoma na kupitia kwa karibu kitabu cha Waefeso, wanasema hii ilikuwa ni kama circular ya kuendea makanisa yote, ingawa kwa kiasi fulani tunapokaribia mwisho mwisho tunaona ni kama alikuwa anawaangalia Waefeso. Na Waefeso tunawakumbuka katika Acts of the Apostles ni watu ambao walikuwa wameimarika sana, hasa kwa mambo ya usonara. Huko ndio kulikuwa na yule bwana aliyeitwa Demetrius, na Demetrius alikuwa ni kiongozi wa watu walikuwa wanaundaunda vitu na miungu, miungu ya dhahabu na miungu mingineyo ya vitu vinavyoonekana kama ni vitu vya thamani. They could fashion images of gold, of silver, and of other valuable and invaluable metals. Na walikuwa wanavisema kwamba hivyo vitu ndivyo Mungu. Na wakati Paulo aliweza kufika huko, akawa anaeleza Injili na upendo wa Yesu Kristo, waliweza kuvamiwa na kuambiwa kwamba sasa nyinyi mnatuharibia biashara yetu. Tukiwa sasa tunaanza kukita mawazo ya leo kabisa katika muktadha, tutakuwa tukitafakari juu ya hayo mambo ya ni nini tunachoabudu na kinalete upendo wa Mwenyezi Mungu karibu nasi, upendo wa Yesu Kristo karibu nasi au namna gani, na watoto wetu tunawaingiza na kuwashirikisha katika hayo yote kwa njia ipi? Tumeambiwa kwamba tuwe tunaishi maisha ya upendo. Love others just as Christ loved us. He gave himself for us as a sweet smelling offering. Katika other versions hapo sweet smelling offering and sacrifice wanasema as a sweet aroma, kwa sababu love inaleta hiyo sweet aroma, na hiyo sweet aroma inaweza kutokana na sisi katika nafsi zetu na katika mielekeo yetu na vile tunavyojibeba kwa ujumla. That there are people ambao hata akiingia kwenye room, you feel the warmth, the presence of that person. You feel a transformation. There is a difference. Na pia kuna mwingine akiingia katika room, you feel another sense of difference ambayo ni mbovu. Hata ukifika mahali, mara nyingi tuambia watu, ukifika mahali ukiona watu wakisimama wameketi kwa viti vya mbele hivi, wakisimama wakikuacha hapo, usizoee kufikiri kwamba wamekuachia hivyo vitu kwa sababu ya heshima nyingi sana ambayo wanakupatia. Wakati mwingine wanakutoroka. Olo mundu mbibi buno yakhetsano lekha erulano nzie ndikhale abundu undi, lekha mwisundile, lekha msitile yikhale hano, kwa sababu huna love. Unafika hapo watu wanapata excuse ya kusema oh, ikhale abwene hano. Kwa hivyo tunaulizwa tutembee katika mapenzi na hayo mapenzi yaweze kuonekana. Haya mapenzi tukiyalinganisha na masomo ambayo tumepewa ya Isaka. Isaka akaambiwa kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa sana. Akaambiwa vile vizazi vya baadaye vitaimarika sana. Hapo hivyo ndipo tunapolenga, tunapotafuta kitu ambacho Tunaita blessings, because those who have love are going to be blessed. But blessings, when you read about Abraham, the covenant that Abraham is given, that God makes to Abraham, God's covenant with Isaac, God's covenant with Jacob. Kwa sababu hiki kitabu kinaitwa Testament. Testament ni nini? Agano. Agano. Promise. That there's a promise that God has made. Indakano. Yani Nyasaye yalakana nende abandu bebe. Kuna maagizo, kuna makubaliano. There's a testament that has been reached between God and his faithfuls. Valakana. Nishira khubola indakano. Nikhwalakana khurie. Mungu amepeana ahadi kwamba hawa watu atawaimarisha. He's going to bless them. But he does not tell them, I'm going to make you very rich. Anasema juu ya vizazi vya baadaye. Kwa hivyo kama tunafikiria blessings, usijiangalie kwako zile ambazo umepewa nyingi kama Nebukadnezar, alafu useme I'm doing very well. Hapana. Blessings ni wale watoto ambao tumewaambia waketi pale. Blessings zako zile Mungu anakupa zitatokea kwa wale watoto na labda hautakuwepo. Wewe utakuwa umefanya nini? Umeenda. Utakuwa haupo tena. Lakini wale ambao utawaacha nyuma, ndicho kitu kinachoitwa baraka. Ndicho kitu ambacho hufanya kila mahali ukienda tunasema khano khadinji tsakhatala, khadinji tsakhatala khafukara, khadinji khatala khatakha. Mulola makhuwa shakene aka babola mbu lero basinjire, lero niwe bindu bili. Ise wabwe yachenda namatasi, tsingubo tsiarandukha, shibalikho ni kata shakhulia tawe. Lakini sasa ndio wamefanya nini? Wameimarika. Wale ambao wanazaliwa baadaye kama wataimarika. Na vivyo hivyo wakati mwingine tunasema bandu bano bali batsirira ni baba barie, kwa sababu baraka zako ni katika hawa watoto. Ndipo sisi kama baba wanaume tujiulize, tunapeleka wapi watoto wetu? Kwa sababu wao ndio baraka, vile watakavyo imarika katika enzi za baadaye. Ndio Mungu akawa anapeana ahadi kwa Ibrahimu, kwa Isaka, kwa Yakobo, akiwaambia itakuwa namna hii in the future, they will be as many as the sands on the beaches. You will be a great nation. People will be blessed through you. Watu watabarikiwa kupitia kwako. Those who bless you will be blessed, and those who curse you will be cursed. Kwa sababu ya vitu ambavyo tunafanya wakati huu kutembea katika Yesu, kwa sababu Yesu ndio upendo.
Upendo, kwa sababu alikuja akakubali asulubiwe msalabani. Tunaposoma Yohana 3:16 tunapata wanasema kwamba kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake aliyempenda aje afe kwa sababu ya ulimwengu. Ulimwengu unaanzia pale ulipo, where your children are, where your friends are. That is where the world begins. And that is where your love and sacrifice begins. Tumeambiwa juu ya sacrifice. Sacrifice katika upendo. Sacrifice, ujinyime. Kristo alijinyima uhai akasulubiwa msalabani kupeana uzima wa milele kwetu. That is love. That is sacrifice. Lakini unapojilimbikizia, and now we are having challenges with our children, the ones we are calling the Gen Zs. Wajua wazungu walianza kutupatia haya majina ya generations. Kuna watu wanawaita the silent generation, walizaliwa kati ya mwaka wa 28, 1928 and 1945. Wanawaita the silent generation kwa sababu hawasikiki, hawajulikani kwamba walikuwa wakifanya nini au wao ni akina nani. Alafu kuna kizazi ambacho kilizaliwa kuanzia 1945 kuja kufika around 1956, wanawaita the baby boom generation, the baby boomers. Maana yake ni kwamba baada ya vita vikuu vya pili ulimwenguni ambavyo viliisha 1945, watu walipata nguvu. Jimmy alisema Jairus na Roslyn walikuwa na nguvu, wakapata watoto 13. Basi from 1945 to 1956, after the war, there was peace. Watu wakapata time, wakapata nguvu, watoto wakazaliwa sana. Wakasema there was a baby boom. Wakasema those people who were born at that time were baby boomers. Sasa wakatoka hapo wakaangalia, wakaona wengine kama Jimmy hapa na mimi, na sisi watuweke wapi? Wakasema hawa baby boomers wacha tuongeze kidogo, vile Baraka amesema atajiongeza dakika 2, wacha tuongeze kidogo. Wakasema these are baby boom generation 2, kuanzia 1956 kuja kufika 1965. Wakasema these are baby boom 2. Kuanzia 1966 kuja mpaka around 1986, 1976, 1986, wakasema hawa ni generation X. Generation X kusema kwamba X after the baby boomers, yani the X boomers, wakawaweka hapo. Basi kutoka hapo kufika 1985 hapo hivyo 86, wakasema hawa sasa tutawaita millennials. Sasa kutoka 1987 kuja mpaka 2010, 2012, hawa watu wanaitwa Generation Z. Na hiyo Z inatokana na hii mitambo ya kompyuta nini, they are Zoomers, the Zoom generation. Sasa hawa watoto wametoka shuleni, tumewaelimisha, Vitu vya kompyuta wameelewa. Wamekuwa wengi tu, lakini hakuna kazi, hakuna mapato, hana shamba, hana kibarua, hana title deed, hana logbook, hana kitu chochote. Na ni kwa sababu hizi generation zimetangulia, zimechukua kila kitu. The children are forgotten. And as they are forgotten, kuna wale wanakuja wanaitwa Generation Alpha. Wale wamezaliwa hapo after 2012 kufika almost here where we are. Kuna shida kubwa tunapozungumzia mapenzi, kupenda watoto. Kristo ametuambia mpende mwenzako unavyojipenda. And sometimes we wonder whether you really love yourself. Do we love ourselves? Hello? Tunajipenda? Ule anajipenda abebe mkono juu hivi nione tunajipenda. Basi tunajipenda. Lakini khuipenda shikhuli khwilola no khuianza sana to the exception of other people. When you love yourself, you know how good it feels to be loved. And so you want to share that experience with other people. You also love them and they love you back. And you love one another and it feels very good. But if you get to a situation where you are grabbing everything, kila kitu unachukua ni chako, you have ceased loving yourself. You are endangering yourself. Khati noda shikwenyi, ohenze khubana baboshio bosi bakhole shina? Bakhule. Ukiwa na boma yako nzuri umejenga hapo, alafu sasa umeizingira sana, bandu bandi shibanyala khwinjirayo tawe, alafu security yako ni too much and you have forgotten the other people, you are endangering yourself. Inatakikana na huyo pia umsaidie, kama ni kuzingira na yeye pia atazingira. Kama uko na security lights, huyo mwingine na yeye atakuwa na security lights, na huyo mwingine na security lights. Sasa ni mkienda, then you are walking in the light. So we walk in the light, in the light of God. Sasa kama stima ni kwako peke yake iko na hakuna kwa huyo jirani na kwa ule mwingine na kwa ule mwingine, how can we walk in the light? We should be able to walk in the light as we get out of our spaces and find that there's light everywhere else. Nikianza sasa kufungafunga virago, huyu Makotsi rafiki yangu ambaye amenialika hapa atakumbuka kwamba mwaka wa 79, 1979, when we were young men at the University of Nairobi, in the month of October, we were sent home. We were sent home on the 5th of October, 1979, for what the government of Kenya called early Christmas. Tuliambiwa twende nyumbani early Christmas on the 5th day of October 1979. Christmas ibetsanga mu Oktoba kweli? Eh? Na ni kwa sababu tulikuwa tumefanya maandamano. Tulikuwa tumefanya nini? Maandamano. Nataka wanaume wenzangu sana hasa mnisikize vizuri sana, because we have to reflect on these things. 1979 on the 5th of October, huyu Jimmy Makotsi ambaye ni age mate yangu, ni khali sharp sharp khatsi yako imberi kidogo khane khanu mwika mulala, ndio walikuwa wamekuja that week. And on Saturday we had something called akamkunji. Sisi first years, we had come the week before, at the end of September. Then 2 weeks later, the university closed. Wakasema twende nyumbani tufanye early Christmas na tupige kura ambazo zilipigwa tarehe 8 mwezi wa Novemba 1979. You can check your history books, you'll find that was the date. Na ni kwa sababu tulikuwa tumefanya maandamano tukisema kwamba hii kitu ya kuzuia George Anyona kugombea kiti cha Kitutu East ni mbaya. Tukisema hii kitu ya kuzuia watu wa KPU ni mbaya. Tulikuwa tunaona mbali, tunaona haki haitendwi. And from that time onwards tuliendelea na maandamano. Na tukifika huko, wale walitutangulia pia walikuwa wanafanya maandamano. Walikuwa ni watu kama akina James Orengo, watu kama akina Chelagat Mutai, watu kama Awori wa Kataka na wengineo walikuwa wanafanya maandamano. Jomo Kenyatta anafunga university, anasema hii Awori takataka ni nani? Awori wa Kataka, anamwita Awori takataka. Na anapofunga, Charles Njonjo anasema from now onwards there will not be maandamano again. But there was maandamano. Tuliendelea kufanya maandamano kwa sababu kulikosekana mapendo, upendo. The authorities, the government of the day did not have love. Na ikafika mahali ambapo Charles Njonjo akasema you can shoot to kill. Mumesikia tena sasa wanasema you can shoot to kill. The same message which we were hearing in the 70s and in the 80s. Na tulipokuwa tukisikia vitu kama hivyo, watu wengine ambao sasa wako wakati huu kama rafiki yangu Kipchumba Murkomen alikuwa hajazaliwa, kwa sababu nimefanya investigation yangu nimepata alizaliwa on the 12th of March 1979. Kwa hivyo tukienda for early Christmas, yeye alikuwa ananyonya. Ile walisema kwamba hii maandamano haitafanyika tena, hakusikia. And in 1982, I had the misfortune of walking over dead bodies in the streets of Nairobi. Kama wamesema twende nyumbani, wamefunga chuo kikuu kwa sababu kumekuwa kitu inaitwa coup attempt. Usiseme mambo ya coup attempt ya kupindua serikali when you do not know what it means. Coup attempt si mchezo. Sisi tuliona moto. Na hata nilipofika nyumbani Butere, Mama Roslyn akasema, oh, mwana wanje obere nofire, obere nofire mwana wanje wakangulishe. Usiseme vitu vya aina hiyo. Kuna pale ambapo tumekosea, na hivi havitamalizika kwa kuweka waya hapo, havitamalizika kwa kulete yale magari mazito mazito. Kuna siku inakuja yale magari mazito mazito yatapita katika hizo nyaya zikiingia Ikulu. Kwa hivyo ni vizuri tuombee taifa hili, tuombee hasa viongozi, wanaume wenzetu kama mimi, wawe na upendo kwa hawa watoto. We are training children in this country, but we have not planned for them. Universities are producing graduates, na siku ya graduation, they are very proud. Mchungaji, mmesema Kima mnataka kuifanya iwe university. Very good. Congratulations. But where do you want the graduates to go wakisha toka kwa university? Mnataka waende wapi? Mnataka wakuje nyumbani waketi na sisi? Hapa kuna watu wana watoto wamesoma, wamepata degree, wametoka college, lakini wanaketi na wao nyumbani. Umemsomesha aje aketi na wewe nyumbani?
Umeuza shamba na ng'ombe ili mtoto aje aketi na wewe nyumbani. Katika haya makao tulio nayo hapa leo, kuna mtu atauza shamba, kuna mtu atakopa pesa. Hawa watoto wamekuja half term, warudi shuleni. Wakifika huko bila pesa, hawa kina my sister hapa hivi, hawa ndio walimu, watawafukuza, watarudi nyumbani. So why are you sacrificing? That is sacrifice that you are making. You're sacrificing because of the future of the children. Wapate.